Kingine cha Daraja. Na siku hii ya leo ningependa tujifunze maneno yafuatayo. Neno la kwanza ni fungate. Fungate ni kipindi ambacho maharusi huwa wanaenda kupumzika baada ya harusi. Kwa Kiingereza wanasema honeymoon. Jina jingine ni wasia au wosia. Hili ni neno ambalo linatumika kutambulisha maelekezo ambayo mtu anayoachia jamaa zake kuhusu rasilimali zake au kuhusu watoto wake atakapofariki. Kwa Kiingereza wanasema will. Jina jingine ningependa kuwafunza siku ya leo ni buba. Buba ni mpasuko ambayo inapatikana chini ya nyayo ya miguu ya mtu. Kwa Kiingereza wanasema zile cracks ambazo unapata kwenye miguu yako. Jina jingine ningependa kuwafunza ni mnofu. Mnofu. Mnofu ni jina ambalo linatumika kutambulisha nyama ambayo haina mifupa. Kwa Kiingereza wanasema steak. Na ningependa pia kuwaelimisha ya kwamba butchery ama butchery kwa Kiswahili inafahamika kama bucha, yaani mahala ambapo nyama inauzwa panafahamika kama bucha. Jina jingine ningependa kuwafunza ni udekaji. Udekaji ni kile kitendo aghalabu kwa watoto kutaka kufanyiwa kile ambacho wanachokiagiza kila wakati bila kujali maslahi ya watu wengine. Jina jingine ningependa kuwafunza ni mnofu. Samahani, mnoga. Mnoga ni ugonjwa ambao mtu huwa anatoa damu puani, kwa Kiingereza wanasema nose bleeding. Neno la mwisho ningependa kuwafunza ni fila. Fila ni kitu kibaya, ndio maana Waswahili wakasema lila na fila havitangamani, yaani kitu chema na kitu kibaya havitangamani pamoja. Ni hayo tu kwa sasa. Jina langu ni Grace Ngure, asanteni.